Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K. Ngowi. Leo nataka kuongea na kanisa na somo langu ni hazina za hekima na maarifa. Hebu tusome katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate kujua, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuambia kwamba Biblia inasema kwamba ndani ya Yesu Kristo hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Je, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi? Ninaona kama tunapofundisha mafundisho na nini tunasahau kumfundisha Yesu Kristo, watu wakamjua Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno. Tunafanya mambo mengi ambayo sio hekima. Hekima ni kufanya jambo sahihi kwa njia sahihi kwa wakati sahihi. Tunawahubiri sana juu ya mafanikio katika makanisa yetu ya Afrika siku hizi, na ni vizuri kuwafundisha watu mafanikio, lakini wakati mwingine tunapitiliza vitu tunavyofundisha. Kwa mfano tunafundisha sana mambo ya sijui vitu vya upako, mafuta ya upako, sijui maji ya upako nini, kwamba unataka kufanikiwa ufanye hivi na hivi, baada ya kuwafundisha watu kanuni ambazo zimeandikwa katika Biblia. Kwa kwanza tunatakiwa tuwaambie, tuandikie sasa na Yesu Kristo alivyosema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Hiyo ni kipaumbele namba moja. Kipaumbele cha pili, wamhubiri Yesu Kristo, watu waokoke, kwa sababu tumewekewa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu. So, kwa hiyo ni hekima kuweka vitu kufuatana na vipaumbele vyake. Hekima ya tatu ndio tunakuja sisi kwenye mafanikio. Mafanikio ni vizuri kuyafundisha, lakini nilikuwa naangalia matajiri 10 wa Afrika, nikajaribu kuangalia Wakristo wako wangapi. Ukweli sijui kama Wakristo wanafika wanne katika ile idadi ya Wakristo. Kwa nini sasa kama makanisa tunafundishwa sana kwamba kwa imani utafanikiwa, kwa imani utapata mpenyo, kwa imani? Ni kwa sababu hatufundishi neno la Mungu lote. Neno la Mungu linasema kwamba mikono ya mwenye bidii itatawala mikono ya mtu mvivu. Hatuwafundishi watu kufanya kazi kwa bidii. Pia hatuwafundishi watu kubeba majibu. Mafanikio makubwa duniani yanatokana na watu ambao wamebeba majibu. Ngoja nikupe mfano wa watu watatu ambao walibeba majibu katika zama zao na wakafanikiwa. Sasa kwa nini wewe unataka kufanikiwa tu kwa vitu rahisi, mafuta ya upako na vitu kama hivyo, chumvi na vitu kadha, lakini huna majibu kwa matatizo yalionayo jamii? Mtu wa kwanza ni Daudi. Daudi alikuwa na majibu. Goliathi alipokuwa anasumbua Waisraeli na nini, Daudi akasema asizimie mtu, na Daudi akampiga yule Goliathi na Israeli ikawa huru. Na mfalme Sauli alikuwa amemwahidi kwamba utaoa binti yangu, yote atakayemuua yule Goliathi ataoa mke wa mfalme, mtoto wa mfalme samani. Na Daudi mwisho alikuja akawa mfalme. Kwa nini? Alikuwa Mungu ameweka majibu ndani yake. Fundisha watu kubeba majibu, kuwa na solution, kufanya kazi kwa bidii, lakini kazi unayoifanya ikufanye wewe uwe na solution. Biblia inasema tutakuwa kichwa wala sio mkia. Sasa wewe kama ni kichwa, mbona huna idea za kufanya watu wakafanikiwa katika mambo mbalimbali? Na sekta zipo nyingi. Watu wafundishwe kujifunza na kubeba majibu. Mtu mwingine aliyebeba majibu ni Yusufu. Yusufu aliponya uchumi wa dunia nzima kupitia Misri wakati huo. Na yeye alimwambia mfalme kwamba kutakuwa na miaka 7 ya neema ya chakula na kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Na kweli walihifadhi chakula, na Yusufu akawa waziri mkuu wa Misri, na yeye ndiye alihifadhi kile chakula akawa anauzia watu mbalimbali. Unaona mtu aliyebeba majibu. Sasa kwa nini hatufundishi watu kubeba majibu? Kama una upako, yani una roho wa Mungu ndani yako, unatakiwa ubebe majibu katika sekta yako. Utakuwa kichwa wala sio mkia. Kichwa kinafikiria, mkia unafanyaje? Unafuata kile kichwa kilichofikiria. Mtu mwingine ni Danieli. Mfalme Dario alimteua Danieli awe mkuu katika wakuu watatu wale.
Kwa sababu alitakiwa mtu ambaye atasimamia uchumi wa nchi, mfalme asipate hasara. Ukisoma vizuri kitabu cha Danieli utagundua hicho. Kwa hiyo Danieli alibeba majibu. Ni kweli Danieli alikuwa na upako kwa sababu alikuwa ni muombaji. Daudi alikuwa ni muombaji, lakini Danieli alikuwa ni msomi. Danieli alikuwa ni kiongozi, na hata kutupwa kwenye tundu la simba na mambo kama hayo yalitokana na fitna ambazo alifanyiwa na watu katika kazi yake. Alibeba majibu. Kanisa, fundisheni watu kubeba majibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.